Unajua, kati ya miungu yote hakuna aliye kama Mungu wetu. Yeye peke yake ndiye Mungu anayetuwazia mawazo mema, mawazo mazuri kila mmoja wetu. Yeye anafurahishwa na mafanikio yako na mafanikio yangu, lakini pia anapenda kutuona tukiwa na afya. Anapenda kukuona wewe ukiwa mzima. Anapenda kukuona ukiwa una uwezo wa kufanya shughuli zako za kila siku pasipo kusumbuliwa na magonjwa ya aina yote. Na ndio maana anatufundisha neno lake. Ndio maana kila siku anatuonyesha ni namna gani ya kuweza kusimama katika haki zetu ili tuweze kuishi maisha yaliyojawa na afya tele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Tunaona kwanza kuwa Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Mungu ana mpango wa kumtoa kila mtu katika maangamizo yao. Inawezekana ikawa ni maangamizo ya magonjwa, inawezekana ikawa ni maangamizo ya kiuchumi. Mungu ana plan, anao mpango mkakati ambao unakuwezesha kukutoa katika maangamizo. Lakini pia anaweka mahususi kabisa ya kwamba huwaponya. Mungu anapenda kukuona wewe ukiwa na afya. Unajua Mungu hafurahishwi wewe ukiwa mgonjwa. Yeye hapati utukufu wowote wewe ukiwa dhaifu. Kwa sababu ukiwa mgonjwa ina maana huwezi kufanya shughuli zako za kila siku. Hata ibadani huwezi kushiriki ibada vizuri. Huwezi kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo yeye anapenda kukuona wewe ukiwa na afya. Na anapenda kuona pia ndugu, jamaa, watu wanaokuzunguka, wanao au mwanandoa mwenzako, anapenda kumuona akiwa na afya. Ndiyo maana anatufundisha ni nini zilizo haki. Tukishajua hizi haki, sasa tunaweza kudai. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ambayo tumekuwa tukisoma, Zaburi 107 mstari wa 20, amesema hulituma neno lake. Kwa nini analituma neno lake? Inasema hulituma neno lake huwaponya. Kumbe Mungu anataka kutuona sisi wazima, anataka kutuona sisi wenye afya. Lakini ili tuweze kutembea katika afya na katika uzima, ni lazima tusimame katika neno lake. Maana amesema yeye hulituma neno lake. Ina maana Mungu anajua dawa ya kila ugonjwa, dawa ya kila changamoto ni neno lake. Tunapolichukua neno lake, tukaliamini, alafu tukalisimamia, hiyo inatupa sisi haki dhidi ya kila aina magonjwa, dhidi ya kila changamoto ambayo magonjwa yanaleta kinyume nasi. Kumbuka, Mungu ni Mungu wa mipango, ni Mungu anayetuwazia mawazo mazuri. Kama amesema hulituma neno lake ili lituponye, ina maana Mungu anajua ndani ya neno, kama tukisimama katika sehemu yetu, kama tukidai vile neno linavyotuongoza, basi tuna uhakika wa kupata uponyaji dhidi ya kila ugonjwa unaotokea. Mimi ni shahidi kwangu na kwa watu mbalimbali ambao tumeomba nao. Unaposimamia neno la Mungu dhidi ya magonjwa, utapata uponyaji. Kumbuka Mungu amesema yeye sio muongo, yeye sio mwanadamu. Mungu hana sababu ya kukudanganya wewe. Kama ametoa maelekezo ya kwamba ukisimama na neno lake ndivyo itakavyokuwa, basi hakika na kuhakikishia ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni hili. Unapoona kuna changamoto ya ugonjwa imeingia kwako au kwa mpendwa wako, nenda katika Biblia, tafuta andiko linalokuelezea kuwa una haki ya uponyaji. Unaweza ukatumia Isaya 53 mstari wa 5, au unaweza ukatumia hata Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Maandiko yote yanakupatia wewe haki. Tumia andiko mojawapo au hata mawili yote. Kisha ukishachukua yale maandiko yasome, alafu anza kudai uponyaji kwa ajili ya yule ambao umekuwa ukimwombea. Uambie ugonjwa kwa jina la Yesu umwachie muhusika. Kama ni wewe, uambie ugonjwa kuachie. Kama ni mwenzako, mwambie ugonjwa umwachie, kwa sababu unayo haki ya kimaandiko ya kudai. Kumbuka, unalifanya hilo kwa sababu kuna neno limetamka kuwa una haki. Lolote unalotaka kuomba kuhusiana na afya, tafuta andiko linalokupa haki ya kuombea. Na kama nilivyosema, kama hufahamu maandiko mengi, anza na hayo maandiko mawili, Isaya 53 mstari wa 5 na Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Dai afya yako. Sio lazima ukae na magonjwa, sio lazima uteseke na magonjwa. Uponyaji upo. Kazi yako wewe ni kusimama na neno, maana yeye amesema amelituma neno, na ukisimama na hilo neno utapata uponyaji wako. Barikiwa.